Sasa naomba tafadhali ukae nje, Blessing Barabara, tuendelee barabara, tuendelee kwanza na hatua nyingine. Naomba ukae nje kwanza tafadhali.
Blessing Barbara, kuna malalamiko ametoa Wilfred Lugina ya kwamba wewe jina lako limewekwa badala ya jina lake kuwekwa, lakini kama tunakumbuka na nilikuwa najaribu kupitia hapa niwe na taarifa sahihi, ni kwamba siku ile matokeo yanatangazwa, jina lako lilitangazwa kwamba umejitoa wewe mwenyewe, kwa hiyo haukuwa miongoni mwa wale wajumbe 15. Ilikuwaje na imekuwaje leo wewe kwenye mkutano na aliyekuwa Lugina yeye ambaye alitajwa hayupo leo? Nini kimetokea hapa katikati?
Kilichotokea ni kwamba kwenye chaguzi unashinda kwa namba. Kwenye chaguzi unashinda kwa namba. Siku ya tarehe 14 matokeo wakati yanatangazwa, mimi nilisign nimeshinda kwa kura 197. Yeye alikuwa na kura 166 kama sikosei, na mwenzake huko chini walikuwa na kura ndogo ndogo. Kutokana na mambo yalikuwa yanaendelea ukumbini wakati uchaguzi unaendelea, ilimlazimu mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi asinitangaze kutokana na yeye alichokitafsiri kwamba nimejitoa, wakati kujitoa ni mchakato kama ilivyo kugombea. Kugombea ni mchakato. Unapotaka kugombea lazima utafute fomu, uijaze, utafute wadhamini, ulipie fomu, uirejeshe. Ndio utaratibu wa kugombea. Na unavyotaka kujitoa, miongozo yetu mabaraza iko wazi, lazima uandike barua ya kujitoa. Hakuna sheria ya kujiondoa ukumbini, haipo. Hakuna sheria ya mtu kujiondoa ukumbini, na ndio maana wajumbe walinipigia kura na wakumpigia kura yeye. Sasa hichi kinacholetwa hapa ni UCCM, ni kuenguana kwamba mimi kutokana na misimamo yangu namuunga mkono mtu fulani, inabidi nishughulikiwe kwenye position kwa sababu anajua anaenda kupiga kura sehemu fulani, kura ya mabadiliko, kitu ambacho ni uhuni. Yeye upande anaounga mkono inawezekana ndo unatengeneza hizi zote, kwa sababu yule hana uwezo wa kuleta nani, wa kuleta complaint namna hii kwenye uchaguzi. Hana ule uwezo wa kuleta complaint namna hii kwenye uchaguzi. Kuna watu wako nyuma yake wanampush, na wanampush kwa sababu wanajua mimi ninachokiamini nini na leo nilikuwa nafanya maamuzi gani ukumbini. Kwa mimi ninachokitaka nikiseme ni kwamba uchaguzi hapo ukumbini bado sijatolewa. Tukimaliza kuhojiana hapa nitarudi, kwa sababu mimi nilishinda na nilisign. Huyu anayesema kwamba natakiwa ashinde alisign, amepata kura 160 na mimi nimesign nimepata kura 190 na. Kwa nini mwenye kura nyingi afanye nini? Kwa nini mwenye kura nyingi aonekane hafai?
Jaribu kumuuliza msimamizi wa uchaguzi na mwenyekiti siku ile kwamba imekuwaje wamtangaze mtu mwingine na wewe hapo waseme kiufupi, kwa sababu ulitangaza mwenyewe haukidhi tena kuendelea kuwa mgombea.
Nilimwambia msimamizi wa uchaguzi ambaye alikuwa ni naibu katibu Zanzibar, Salum Mwalimu, nikamwambia sijakuandikia barua ya mimi kujiondoa.
Ulijitangaza?
Nilimwambia kwa sababu hakunioji kwa uwazi, alinioji mezani kama nilivyohojiwa pale. Na
tangaza kwamba wewe unajiondoa.
Mimi nilivyokuwa ninaongea kama alivyosema katibu mkuu pale, kwenye jukwaa la kuomba kura, kwenye jukwaa la kisiasa hakuna muongozo wa uongee nini unavyotafuta kura. Kinachotakiwa ni kuattract wajumbe wakupe kura. Mimi nilitumia kauli yangu niliyoitumia, nikapigiwa kura nyingi, nikashinda. Kwa sababu mimi nilisema kwamba kutokana na vijana wengi wako kwenye mrengo wa kupigania haki, ninaona nijiondoe kwenye hii nafasi ili vijana wengine wapate nafasi, kwa sababu tayari nilikuwa ni kiongozi wa mkoa wa kichama wa Temeke. Lakini pamoja na kusema vile, nikapigiwa kura nyingi na nikashinda. Lakini vile vile kwenye kupigiwa kura nyingi kuna mchakato. Kila mgombea alipita na akapewa karatasi inayoonyesha namba yake ya kupigiwa kura. Kila mtu aliposhika karatasi na ile namba yake ya kupigiwa kura, alipigiwa kura na lile tukio lilikuwa live linaonyesha nimeshika karatasi na napigiwa kura. Maana yake sikujiondoa, nilikuwa kwenye mchakato na jina langu bado lilikuwa kwenye list. Mtu aliyejiondoa jina lake halipo kwenye nini? Kwenye orodha. Na ndio maana
tuliona jina la Shija naye alijiondoa kwa kutangaza na alikiri kumbini kwamba amejiondoa na jina lake lilikuwa kwenye karatasi lakini hakupigiwa kura.
Shija hakupigiwa kura na Shija hakusaini matokeo. Yaani Shija hakupata kura yoyote na hakusaini. Juma Ngitu alikuwa anagombea makamu mwenyekiti, alijitoa, hakusaini matokeo. Mimi nimesaini matokeo.
Nimesaini kura zangu kwamba hizi ni kura zangu, nimeshinda.
Maana hapo unayoona anakuhujumu ni nani?
Wanaonihujumu ni secretariat, kwa sababu kama chama kiliona kiniteue kilipitisha niwe mjumbe wa mkutano mkuu, hii ni beji inatoka makao makuu kaka. Kwa nini hawakumweka Rugina? Wameangalia namba, mwenye kura nyingi kuanzia namba 1 mpaka namba 15 ndo akaupitishwa. Swala la kutaka kutengeneza demokrasia, wengi ndo wanaamua. Kama umeshindwa kuwa na watu wengi wanataka kupigia kura ushinde, wewe sio kiongozi na hufai kuwa kiongozi.
Hatima yako hapa leo ni ipi?
Hatima yangu nataka niingie nipige kura nishiriki uchaguzi. Ndio ninachokipambania hapa.
Na mmefikia wapi mpaka sasa hivi kupambania kuweza kuingia kupiga kura?
Mpaka sasa hivi nimeambiwa nisubiri, kuna majadiliano yanafanyika alafu nitaitwa.